Yenye mikate 12, vinara vya taa saba vilivyokuwa vinawaka daima na madhabahu ya kufukuzia uvumba. Swali, hii meza yenye mikate ya uonyesho 12, hii mikate kwanza inasimamia nini? Yohana 6:48, uteremka kidogo mpaka 51. Mikate hii inasimamia Yesu kama chakula cha uzima. Kila kitu hapa kinalenga Yesu. Hakuna kitu hakilengi Yesu hapa. Kila kitu kinalenga Yesu. Mikate, jambo la kwanza, ilikuwa inalenga Yesu kama chakula cha uzima. Tuombe. Baba, pamoja na yale maombi yameomba mjoli wako, tunaomba utujalie neema yako tunapoangalia hatua za wokovu, hatua tatu za wokovu zilizolinganishwa na patakatifu pako. Tusaidie Baba ili tuelewe mpango wote na njia zako zote ziko katika hekalu hili patakatifu hapa. Utujalie neema yako tunapoendelea kusikia fundisho hili kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amen. Kitabu cha Zaburi 77 fungu la 13. Tulipokuwa tunasoma kitabu cha Zaburi 77:13, wapenzi, Biblia ilisema hivi: Ee Mungu, njia zako zi katika patakatifu. Inasemaje msomo pale?
Zaburi 77
Fungu la 13.
77:13 nasema hivi:
Yes.
Ee Mungu, njia yako i katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu?
Ee Mungu, njia yako ikatika. Tuliona pale Kiswahili kinatumia neno utakatifu, lakini inafaa iwe patakatifu. Kwa sababu tuliposoma Kiingereza, mtumishi unaweza kutusomea Kiingereza pale. Inasemaje?
Kiingereza kinasema hivi: Thy way, O God, is in the sanctuary.
Ehe. Inasema Kiingereza inasema thy way, O God, is in the sanctuary. Kwa hivyo Kiswahili ndio ilitafsiri yake pale, badala ya kusema patakatifu ikasema utakatifu. Inafaa iwe patakatifu, sanctuary, ambayo ndio hii. Kwa hivyo tukagundua njia za Mungu zote ziko katika patakatifu pake. Lakini tuliona kuna mahali pia Kiswahili tafsiri vizuri tuliposoma 73 fungu la 17. Naweza kutusomea hiyo mtumishi? Hapo Kiswahili imeweka vizuri. Sasa baada ya umebatizwa umeingia kwa kanisa, umeingia sasa kwa nyumba, kwa kanisa sasa umekuwa mshiriki. Lazima tuendelee na maisha ya utakaso. Vitu hizi zote ziko hapa zinalenga Yesu. Jambo la kwanza, meza hii ilikuwa na mikate 12 ya uonyesho. Ilikuwa inasimamia nini? Mikate hii inasimamia nini? Yohana 6 fungu lake la 48. Mikate hii ukiingia kwa hekalu sasa, baada ya kukubali Yesu na kubatiza, unakuwa mshiriki wa kanisa. Ukiingia ndani ya kanisa sasa, hili ndio kanisa sasa, unaingia unakuta vitu vitatu ambavyo lazima mshiriki aendelee nazo. Hata wewe na mimi saa hii, hiyo ndio inaitwa utakaso. Vitu hizi vitatu ni gani? Ndio mkate ya uonyesho iko hapa. Hii ni meza yenye mikate ya uonyesho. Ukiingia kwa hekalu unakuta vitu vitatu. Meza yenye mikate 12, vinara vya taa saba vilivyokuwa vinawaka daima na madhabahu ya kufukuzia uvumba. Swali, hii meza yenye mikate ya uonyesho 12, hii mikate kwanza inasimamia nini? Yohana 6:48, uteremka kidogo mpaka 51.
Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Asante sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu akasema chakula changu ni mwili wangu naenda kutoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Na akasema yeye ndiye chakula kinachoshuka kutoka mbinguni na kupatia ulimwengu uzima. Mikate hii inasimamia Yesu kama chakula cha uzima. Kila kitu hapa kinalenga Yesu.
Yesu hapo. Kila kitu kinalenga Yesu. Mikate, jambo la kwanza, ilikuwa inalenga Yesu kama chakula cha uzima. Mathayo 4 mstari wa 4, Yesu alisema hivi alipokuwa anajaribiwa shetani. Shetani alimwambia, badilisha mawe yawe mkate, yawe chakula, maana alikuwa amekaa njaa siku 40. Lakini Yesu akamwambia hivi, ile ile, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kinywa cha Mungu. Asante sana. Angalia, kwa hivyo hii mikate inasimamia neno la Mungu. Tunaishi kwa neema ya Mungu, tunategemea neema ya Yesu kwa vitu viwili. Moja, chakula cha kawaida temporal. Hii chakula, unaona hii chakula tunakula hata mkate, hata ugali, hata wali. Chakula hiki tunatumia hata ndizi na viazi. Inafaa tuwe tukiangalia hiyo chakula tunamwona Yesu, kwa sababu yeye ndiye anatujalia hicho chakula. Yeye ndiye chakula kinachoshuka kutoka mbinguni. Jambo la kwanza, inaonyesha kutegemea Yesu katika chakula cha kila siku. Ndio hata katika sala ya Bwana Yesu alitufundisha tuwe tunaomba utupe leo riziki yetu. Haleluya! Kwa hivyo riziki tunayopata kila siku inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, katika mikate hii kuna kitu kingine kilikuweko. Hebu angalia maajabu haya. Hii mikate kuna kitu ilikuwa inawekwa. Mikate hii ilikuwa inawekwa mafuta. Inaitwa frankincense, yani ilikuwa manukato. Hebu sikia, meza hii ya mikate ilikuwa inawekwa mikate, ilikuwa inawekewa manukato hapo juu, harufu nzuri. Bwana asifiwe. Harufu nzuri, maana yake ni nini? Yaani ili tupate chakula cha kila siku, naomba ushike vitu viwili. Mikate ilikuwa inawekwa, inaitwa Kiingereza frankincense, manukato mazuri hapa. Ilikuwa inamaanisha hivi, sikia sasa. Frankincense hii, na ndio hii tutakuja kuikuta hapa kwa uvumba, inategemea haki ya Kristo. Kumbe hata hiki chakula tunapata ni kwa sababu ya huduma Yesu anafanya kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili ya neema ya Mungu unapata chakula, ninapata chakula. Maana kuna wengine wanakufa njaa, wanahisi njaa, wanakufa, hawana chakula. Na ndio maana Mungu alisema hiyo mikate iwekwe na hiyo manukato mazuri. Maana yake nini? Ni kupitia kwa haki ya Kristo tunapata chakula, si kwa nguvu zetu na bidii zetu za kazi, si hekima yetu na akili zetu. Bwana asifiwe. Si uzuri wetu, ni kupitia kwa neema ya Yesu na kwa kazi anayofanya kwa ajili yetu tunapata chakula hata cha kimwili na zaidi cha kiroho. Kwa hivyo mikate hii inasimamia kutegemea Yesu katika chakula cha mwili na cha roho. Anatupatia chakula cha kiroho, mikate, chakula cha kiroho, kufanya mapenzi ya Mungu. Yohana ile ukisoma fungu la 34 anasema hivi, chakula changu ni kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu, nikaimalize kazi. Kwa hivyo chakula cha Mungu ni tunategemea Yesu hata kufanya mapenzi yake, si kwa nguvu zetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mikate inasimamia nini? Yesu katika sehemu mbili, chakula cha kimwili na chakula cha nini? Cha kiroho. Bwana asifiwe. Tunategemea Yesu ili hata kuelewa Biblia, neno la Mungu, chakula hiki neno lake. Lazima tuwe ni watu wa kusoma Biblia, wapenzi. Mtu ambaye amebatizwa sasa, ameingia kwa kanisa, jambo la kwanza anakuta mikate. Maana yake ni nini? Chakula cha Yesu. Lazima awe ale neno, kitabu hiki lazima ale neno. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno linalotoka kinywa cha Mungu. Lazima tujifunze kutegemea kusoma Biblia. Hapo ndio watu wengi tumedhoofika, maana hatusomi Biblia, na hata wale hatujui kusoma Biblia inasema heri wale wasikiao. Hiyo ni Ufunuo 1:3. Heri wasomae na wale wanaosikia. Kuna watu hawana nafasi ya kusikiza mambo ya Mungu. Wengine Mungu ametujalia kujua kusoma, wengine hawana nafasi ya kufungua Biblia kusoma. Udhaifu mkubwa. Ndio maana tunadhoofika kiroho. Maana kama vile tunakula chakula cha kimwili kila siku, ndivyo tunahitaji kula chakula cha kiroho kila siku ili tuwe na nguvu ya kiroho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hii chakula sasa, mkate huu. Pointi nyingine sasa, Mikate hii inasimamia Pasaka. Baadhi ya wewe, kama vile Yesu amesema chakula changu ni mwili wangu. Chakula hii mkate inasimamia Pasaka. Kuna Wakristo wengi wameamini Yesu, angalia hapa nje, wameamini alikufa msalabani pale kwa ajili ya dhambi zao, na wamekubali, wamebatizwa, lakini wamekataa kushiriki Pasaka. Meza hii tena inasimamia Pasaka, mwili wa Yesu. Wakorintho wa kwanza 11 anasema kitu pale, mtumishi, fungu la 23. Anasema yeyote atakula mwili wake na kunywa damu yake ana uzima wa milele. Pasaka, Yesu alitengeneza Pasaka akaiandaa na wanafunzi kabla hajafa. Kuna Wakristo wengi wamebatizwa lakini hawashiriki Pasaka. Anasema hivi 11:23 Wakorintho wa kwanza,
11:23 nasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Baba, kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu
ulio kwa ajili yenu.
ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Alafu vivyo hivyo
Na vivi hivi baada ya kula akaitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo
kwa ukumbusho wangu.
kwa ukumbusho wangu.
Sasa sikia mahali atasoma, soma 26 mahali umefika. Kwa maana
Kwa maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
asante sana. Biblia inasema hivi wapenzi, wakati wowote tutakula mkate huu na kunywea kikombe divai mfano wa damu ya Yesu, tunatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Tunatangaza kifo cha Yesu mpaka aru. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe lazima Mkristo wa kweli tushiriki Pasaka. Baada ya Mkristo kubatizwa, lazima ukiingia kwa nyumba sasa, nyumba ndio hii. Ukiingia kwa kanisa, kitu unakuta kanisani ni Pasaka. Na Pasaka ni ya wale wamebatizwa.
Swali sasa mtumishi ni hii, hiyo mikate ikiwa hapo, divai yake hapo ya kunywea hiyo hapo, hiyo mikate ni gani?
Tutaiona. Subiri tu. Tutaiona, sio na wasiwasi. Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua hapa tunafanya vitu kwa mfano. Sinaelewa? Tunafanya vitu kwa nini? Kwa mfano. Ndiye akasema, mnikasema mkate inasema mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Kwa hivyo hii imewekwa hapa pia, maana tumeambiwa njia za Mungu ziko katika utakatifu. Ziko katika patakatifu. Hii ni njia. Anapoweka hii hapa, inamaanisha meza ya Bwana, Pasaka, meza ya Bwana, mikate 12 ambayo ukibatizwa ukiingia kwa kanisa unaikuta Pasaka ya Mungu iko ndani ya kanisa. Na ndio maana Pasaka ina mambo matatu. Jambo la kwanza, inaanza kutawadhana miguu. Hiyo hatutasoma, lakini nitanukuu kitabu ni Yohana 13 kuanzia 1 mpaka 17. Yesu alitawadha wanafunzi miguu. Petro alipokuwa anakataa fungu la 8 hiyo Yohana 13, Yesu akamwambia hivi, nisipokutawadha miguu hauna ushirika na mimi. Kwa hivyo lazima kanisa la Mungu, ukiingia ndani ya kanisa la Mungu utakuta huduma ya Pasaka, lazima ukubali kutawadhwa mguu na kutawadhana miguu, kuonyesha kunyenyekeana, kuonyesha kujishusha, kuonyesha kuondoa kiburi, kuonyesha upendo sisi kwa sisi. Bwana asifiwe. Ndio maana ya kutawadhana miguu. Jambo la pili, unapotawadhwa, wakati Yesu alitawadha wanafunzi miguu, alisema mmekuwa safi lakini si nyote. Na kwa nini? Alijua mmoja ambaye ni Judas, ambaye alikuwa msaliti, alikuwa hajaosha ndani mioyo yake, dhamiri yake, maji, usafi. Usafi ambao tunazungumzia pale, hata kama Judas alikuwa ameamini Yesu na amebatizwa, Judas hata kama alishiriki Pasaka hapa, alikuwa na kaso, alikuwa haja dhamiri yake, bado alikuwa hajaongoka, hajabadilika kutoka ndani. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaona sasa lazima tuweze kuangalia masuala ya Yesu wakati Yesu aliwabatiza, aliwatawadha, alisemaje? Petro alipokuwa anakataa, anamwambia Yesu, basi kama ndivyo, alipokubali akasema unioshe mwili wote. Yesu alimwambia aliyekwisha kuoga ana haja ila kutawadha mguu. Kuoga kunapozungumziwa hapa.
Hapo ni mambo mawili. Moja, Petro alikuwa amekubali Yesu, amekubali utakaso. Jambo la pili, kuoga tuliona jana hapa wakati tulisoma Petro wa kwanza 3:20-21, ubatizo ulilinganishwa na kuoga. Ndio maana Yesu aliambia Petro aliyekwisha kuoga hana haja ya kuoshwa mwili wote ili kutawazwa mguu. Maana yake nini? Petro alikuwa ameoga, alikuwa amekubali Yesu, alikuwa amekubali hata kubatizwa maji mengi. Ndio maana akamwambia wewe, sina haja nikuoshe mwili wote, maana wewe tayari umeoga, umebatizwa, umenikubali, umejitolea kunifuata kwa hakika. Wewe ni miguu tu na kutawadha. Yaani ni dhambi hizi za kila siku tunaguzaguza hapa katika dunia hii. Na ndio maana tunashiriki Pasaka. Kwa nini? Kwa sababu Pasaka ni ya mwenye dhambi. Na ndio maana zile dhambi tumeguzaguza mchanga ule tumekanyaga huku, dhambi zile tumeguzaguza huko nje, ndio maana tunatawadha. Yaani ndio maana tunategemea damu ya Yesu. Ndio maana Yesu alitufundisha tuwe tunaomba kila siku utusamee dhambi zetu. Alifundishwa wanafunzi wake hivi, kwa sababu kuna dhambi tunakutana nazo hivi, labda ukipenda ama bila kupenda unazikuta huko. Tunahitaji kuweka kujikabidhi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Baada ya mikate ilikuwa inabadilishwa kila Sabato asubuhi, inawekwa ingine moto. Ile ilikuweko, maana ilikuwa mitakatifu, inaliwa na makuhani. Makuhani walikuwa wanakula hiyo mikate ile imekaa siku wiki nzima ama juma nzima, na ingine moto inawekwa hapa. Inamaanisha nini? Jambo jingine, chakula ambacho kinafaa kitolewe siku ya Sabato, neno la Mungu, mahubiri. Hapa ndio wengi tumedhoofika, tumesahau. Na makanisa mara nyingi tumedhoofika. Unajua kwa nini? Mikate ile ambayo inafaa, chakula kile kinafaa, mikate, chakula cha uzima, kile kinafaa kilishwe watu kila Sabato, kinafaa kiwe moto.
Amina.
Bwana asifiwe. Inamaanisha mahubiri moto moto yatolewe, mahubiri moto moto kila Sabato, ili washiriki wapate nguvu ya kwenda na hicho chakula kwa siku ngapi?
Sita.
6, kabla ya Sabato ingine ije, ili wabadilishiwe mikate wapewe hiyo ingine moto. Sasa inafaa matayarisho ya pekee kwa wahudumu ambao wanahudumu katika mimbari ya Mungu ama madhabahu ya kila Sabato. Lazima ajiandae kuleta chakula moto, chakula kilicho na nguvu cha kulisha washiriki. Ndio maana hii mikate Mungu aliagiza ibadilishwe kila Sabato, inamaanisha chakula moto kinachofaa washiriki wapewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku amka tu kwako kule, umeamka unakuja unaanza kuhubiri na hakuna kitu, labda ulikuwa umepanga manini, ama labda wewe mwenyewe unasikia una msukumo wa roho. Hapana. Ndio maana makanisa inadhoofu kwa sababu ya watu badala wajue mikate ilikuwa inabadilishwa kila Sabato asubuhi, chakula moto moto kinapeanwa, kinawezesha watu kupata nguvu ya kusafiri nacho kwa siku zingine 6 mpaka Sabato ijayo. Alafu wakati wa mikate ilikuwa inabadilishwa, kuhani anakula hiyo mikate, alafu ingine moto inawekwa hapa, 12 ilikuwa inawekwa hapo. Basi hiyo incense, frankincense ambayo ni manukato yaliyokuwa pale mazuri, yalikuwa yanachukuliwa na kuhani yanakuja kuchomwa hapa katika madhabahu ya kufukuzia uvumba, ilikuwa inachomwa hapo. Inamaanisha nini? Kwa kumbukumbu kwa Mungu. Ilikuwa ni kumbukumbu kwa Mungu, maana hii harufu nzuri ilikuwa inachomwa kama vile tutakuja kuona, inaingia vile unaona moshi unakuja hivi, alafu unaingia mahali patakatifu mno, mahali uwepo wa Mungu ulikuwa, inaitwa Shekina, mahali uwepo wa Mungu ulikuwa na utukufu wa Mungu ulikuwa unaonekana na Waisraeli wote. Kwa hivyo hii harufu nzuri ilikuwa inakuja mbele za Mungu. Kwa hivyo ni kumbukumbu kwa Mungu. Haleluya. Pande hii angalia maajabu haya. Pande hii nyingine, pande hii meza ilikuwa upande wa kaskazini, pande hii nyingine kulikuwa na kinara cha taa saba. Hapo ndio kuna maneno mengine. Wacha tusome Biblia kwanza. Kinara cha taa kutoka mtumishi. Twende kwa kinara kidogo tuangalie 37 fungu lake la 17. Kutoka 37 17 pale. Twende.
Kisha akakifanya kile kinara cha taa cha dhahabu safi.
Ndio.
Akakifanya kile kinara cha taa cha kazi ya kufua.
Kazi ya kufua, naomba ushike hiyo sentensi. Kinara hiki cha taa saba zilizokuwa zinawaka daima ndizo zilikuwa zinatia nuru katika hekalu ama patakatifu. Kilikuwa ni cha kazi ya kufua.
Kufua maana yake ni nini? Ni kupigilia ko ko ko, kama vile vitu inatengenezwa vya chuma. Ukienda mahali karakana, inaitwa karakana, mahali vitu vinatengenezwa po po po, kama wilibaro ikitengenezwa, ama mahali unakuta vitu hata ndoo zinatengenezwa, mabirika hii ya chuma chuma, vitu mahali hizi vitu unasikia huko ni koko ko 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 ko.
Ndio.
Hiyo ndio kufua. Mungu alisema itengenezwe kwa kazi ya kufua. Endelea.
Nasema kinara cha taa cha dhahabu safi, akakifanya kile kinara cha taa cha kazi ya kufua, tako lake na mti wake, vikombe vyake na matovu yake na maua yake, vyote vilikuwa vya kitu kimoja.
Nacho. Nacho kilikuwa na matawi sita. Twende.
Nacho kilikuwa na matawi sita yaliyotoa ubavuni mwake.
Yaliyotoa. Angalia, tunaenda polepole msomi wewe, angalia mahali umeachia. Maana tunaendelea. Angalia, kilikuwa na matawi sita yaliyotoka ubavuni mwake. Angalia, ubavu ndio hii. Hii moja imeteremka. Matawi sita yametoka ubavuni. 1 2 3, 1 2 3. Amina.
Amina.
Alafu sikia kitu kitakushangaza. Kabla hajasoma, maana ndio tunaanza kuhesabu hapo. Kilikuwa kimetengenezwa na sehemu moja moja, sehemu 70. Kuna kitu nataka nizungumzie hapo kabla tujaanza kusomewa hapo, ameachia tuhesabu. Unaona hii tu vitu tumewekwa kamoja tuwili tutatu hivi, tu vitu 70.
Nasema
Kilikuwa kimetengenezwa na tusehemu kidogo kidogo 70. Ndio hiyo tunaenda kusomewa hapo chini. Ndio ninaelezea kwanza. Yaani hizi sehemu 70 maana yake ni nini? Utakuja kushangaa. Ndio maana Mungu aliagiza katika Israeli wachaguliwe wazee 70, 70 elders. Na ile kitu kingine itakushangaza saa hii, ili uone njia za Mungu ziko katika patakatifu vile imesema. Ndio maana hata Yesu mwanzo alichagua wanafunzi 12, lakini ili amalize kazi yake na nuru iende dunia nzima, ili lazima Yesu achague wanafunzi wafike wangapi?
70.
70.
Amina.
Alipofika 70, Yesu akasema mimi nimeenda dunia nzima sasa, akamwambia nimewacha mimi naenda. Yesu angeondoka dunia hii kabla hajachagua wanafunzi 70 na wafike watembee wapeleke nuru dunia yote.
Amina.
Ndio maana tuliambiwa njia za Mungu ziko katika patakatifu. Kinara hii kitoe nuru mchana na usiku, maana patakatifu alikuwa hakuna nuru, ilikuwa inategemea hiyo ya kinara. Ile ingine ile utukufu wa Mungu ulikuwa unatokea juu pale patakatifu ndio kutoka kwa Shekina. Ilikuwa lazima kinara kiwe na sehemu 70. Zote zinakaa na mafuta. Kila na kinalindwa hakitaweza kuzima. Hii wacha tuhesabu hizo sehemu 70. Tuanze mahali umeachia sasa. Tusikie. Tuanze.
Nacho kilikuwa na matawi sita yaliyotoka ubavuni mwake. Matawi matatu ya kinara yalikuwa upande huu na matawi matatu ya kinara yalikuwa upande huu.
Angalia, matawi matatu ndio hii, 1 2 3 na ingine 3, 1 2 3. Na hiyo ya saba, kwa hivyo hizo ni sita, hii ya saba ni imesimama wima wima. Twende. Twende msomo.
Vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi.
Simamia hapo kwanza. Tumeanza kuhesabu. Ya kwanza ilikuwa kila tawi liko na vikombe vitatu. 1 2 3. Tunaanza kuhesabu. Lazima zifike 70 saa hii. Angalia kamoja hivi, si unaona vile kako? 1 2 3. 1 2 3 na hii moja hapo. Ndio inaitwa vinara vya taa saba, maana ziko tatu, tatu na hii ya wima wima. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa hii moja, ina vikombe vitatu. 1 2 3. Twende tusome. Vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi, twende. Vilikuwa katika tawi moja, si tuendelee. Uko fungu la 19.
Vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi vilikuwa katika tawi moja.
Ndio.
Tovu na ua na vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi katika Tawi la pili,
Ndio, vikombe vingine tatu tawi la pili. Endelea.
tovu na ua yalikuwa ni vivyo hivyo yale matawi sita yaliyokuwa katika kicho kinara.
Simamia hapo kwanza. Kila kinara, kila tawi lina vikombe vitatu kwanza. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Kwa hivyo tawi la kwanza tunataka tu tuhesabu tawi moja ili tupige jumla. Kila tawi moja hivi liko na vikombe vitatu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tawi la kwanza vikombe vitatu. Yaani kila tawi sehemu zinaanza na vikombe vya kwanza tatu, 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 tatu. Twende mahali umeachia.
Katika kinara mlikuwa na vikombe vinne vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi, matovu yake na maua yake.
Simamia hapo. Katika kinara kimeongezwa vingine, vitovu vingine vinne. Za kwanza ni tatu, ongeza zingine nne. Zimefika ngapi?
Saba.
7. Bado hatujamaliza. Twende.
Kisha chini ya matawi mawili mlikuwa na tovu iliyokuwa ya kitu kimoja nacho.
Haya, kuna kitu kingine kimoja kinawekwa chini. Unatoka tatu, unaenda nne, unaenda ingine moja chini. Twende.
Nasema nacho tena chini ya matawi mawili ya hayo mengine mlikuwa na tovu ya kitu kimoja nacho.
Simamia hapo, bali kama iko unasimama. Ongeza ingine moja. Kwa hivyo ni 3, 4, 1, 1. Twende. Ya mwisho sasa. Tena chini ya matawi mawili hayo mengine mlikuwa na tovu ya kitu kimoja nacho. Imetaja nacho, nacho, nacho. Umeona lakini mtumishi?
Ndiyo fungu la 22.
Hebu rudia 21. Hii ndio ile hiyo moja moja tatu.
Chini ya matawi mawili mlikuwa na tovu iliyokuwa ya kitu kimoja nacho,
Hebu simamia hiyo. Hiyo ni moja, alafu
na chini ya matawi mawili mengine mlikuwa na tovu ya kitu kimoja nacho.
hiyo ni ya pili, moja ingine ya pili, alafu
Tena chini ya matawi mawili hayo mengine mlikuwa na tovu ya kitu kimoja nacho,
kwisha. Hiyo ni tatu. 1 1 1 3. Maliza sentensi sasa. Kwa hivyo usisahau 3 4 1 1 1.
kwa ajili ya hayo matawi sita yaliyotokana nacho.
Yes, kwa ajili ya matawi sita. Kwa hivyo katika hii matawi sita iko na 3 4 1 1 1. Hizo ni ngapi? Bwana asifiwe.
Amina.
3 4 1 1 1. Kwa hivyo tawi moja liko na matovu mangapi?
10.
Bwana asifiwe.
Amina.
10. Hii moja ina 10, 10, 10, 10. Yote jumla 70. Maana ziko 7. Hii na ndio maana Mungu akaambia Israeli hivi, twende kitabu cha Hesabu 11, 16, 17. Uone siri nyingine ya ajabu. Kumbe ndio maana Yesu alichagua wanafunzi 70. Ndio 11 fungu la 16, 17 Hesabu. Hii.
Inasema,
Alafu ninakuletea sasa utashangaa mambo ya mpango wa Mungu wa kanisa lake kuanzishwa na utaratibu wa General Conference. Ndio hii utaipata hapa sasa hivi, ambayo watu wengi hawajaelewa General Conference na Union na Division iko hapo. So
kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70
Mungu, ndio maana Mungu aliambia Musa hivi, akikusanyia watu 70
miongoni mwa wazee wa Israeli
miongoni mwa wazee wa Israeli.
ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe.
Endelea. Ndio.
17. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya Roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako.
Asante sana. Hapo ndio organization ya Mungu ilianza. Hata hii kutoka General Conference mpaka saa hiyo kwa church. Hapo ndio ilitoka. Iko hapa. Unajua watu wengi hata wajui. Maana lakini nashukuru Mungu anatujulisha. Ndio usikia njia za Mungu zote ziko kwa patakatifu sanctuary.
Usipoelewa, una ndio msingi wa kanisa la Mungu. Niliwaambia misingi ni mitano: ujumbe wa malaika watatu, sheria za Mungu, Sabato, patakatifu hii, na ya mwisho tano ni kufa kwa roho. Lord nabii alionyeshwa hizo vitu vitano ndio misingi inafanya kanisa la Mungu liwe tofauti na makanisa mengine. Vitu vitano. Hakuna kanisa ingine duniani utapata iko na vitu vitano. Moja, hakuna kanisa utapata inahubiri ujumbe wa malaika watatu kama ile tunahubiri pale, ni kanisa la Waadventista wa Sabato peke yake. Ya pili, hakuna kanisa ingine utakuta inainua sheria za Mungu isipokuwa kanisa wa Sabato, maana wengine wanasema sheria ziliisha. Ya tatu, Sabato ilionekana iking'aa sana. Mungu atatujalia labda kesho tukiingia hapa mahali patakatifu ndio mahali sheria ziko. Sabato ilionekana iking'aa sana kuliko sheria zingine, maana ndiyo alama ya Mungu. Haleluya! Msingi wa pekee. Ya nne, patakatifu hapa, hii sanctuary, hakuna kanisa ingine itakwambia hii mambo isipokuwa Sabato. Hata wengine hawajui ni vitu gani. Na ya tano ni ya mwisho, hakuna wengine wanasema mtu akifa anaenda mbinguni, lakini kanisa la Mungu tunajua mtu akifa anarudi mavumbini. Tunaamini kuhusu kufa kwa roho. Mambo tano. Roho ya unabii anasema hayo matano tu ndiyo anafanya kanisa la Mungu iwe tofauti na mengine. Wacha sasa vile tunasema ati ubatizo. Ubatizo sio msingi. Kwa nini? Hata makanisa ya Jumapili kunao wanabatiza maji mengi. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Kwa hivyo huwezi jua kanisa la Mungu na ubatizo, maana wengine pia wanaweka ndani ya maji. Mambo ya kusema Mungu ni moja, hata wengi wanajua, hata Waislamu wanajua Mungu ni moja, hata Roho Mtakatifu. Lakini mambo matano haya ndiyo pekee yao utayaona kwa kanisa lingine isipokuwa kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Sasa angalia, ndio maana tukaambiwa ilikuwa na sehemu 70. Mungu akaambia Waisraeli hivi baada ya kuwatoa Misri, wakiwa pale Mungu akaambia Musa, chagua wazee 70, usichukue hii kazi peke yako. Kutoka 18 fungu la 21 akamwambia vile utachukua watu watakuwa namna gani. Hapo ndio mpango wa General Conference ulianza, kutoka General Conference mpaka local church, kuanzia juu mpaka chini. Ndio maana watu wanashindwa, hawajaelewa kile kinachoendelea. Watu wanashindwa ni nini kinachoendelea. Watu wanashindwa. Lazima uelewe mpango wa Mungu. Inasema hivi mtumishi.
Kutoka 18
Yes, twende. Kuanzia 21.
inasema hivi: zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo,
Mungu alisema kwa watu hao 70, uchukue watu walio na uwezo,
wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu,
wenye kumcha Mungu, watu wa ukweli, wanaochukia mapato ya udharau.
ukawaweke weka juu yao wawe wakuu wa maelfu
Hebu tuende polepole hapo. Uweke juu, uwaweke juu yao wawe wakubwa wa maelfu
na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10.
na wakubwa wa mamia na wakubwa wa hamsini na wakuu wa makumi. Bwana asifiwe.
Amina.
Musa akaambiwa ili usidhoofike kuamulia hii umati wote wewe peke yako. Mungu akamwambia chagua watu 70 wakusaidia hii kazi. Wengine wanasimamia maelfu, wengine wanasimamia mamia, wengine wanasimamia mahamsini na wengine wanasimamia makumi. Hiyo ndio utaratibu hapo ndio hata uongozi wa kanisa hili umepangwa hivi. Makumi, makumi hapa chini. Sabbath school. Tunahitaji hapa mtumishi hii tawi ya shule ya Sabato, si ndio?
Shule ya Sabato.
Shule ya Sabato, tawi la kwanza, si ndio hapa chini. Alafu ukitoka hapo tunaenda local church, kanisa. Mna hapa tunasema kanisa Maria.
Maria.
Na nasikiaga mkisema kanisa Maria. Wetu tunasema local church, kanisa Maria. Kanisa Maria. Alafu ukitoka kanisa Maria inaenda wapi?
Mtaa.
Conference. Conference. Mnahitaji conference? Yeah?
Hivyo hivyo.
Si ni conference? Alafu ukitoka conference tunaenda wapi?
Union
Union. Sana sana kwetu kule tunatoka conference tunaenda station. Station tunaenda
Conference. Sasa huko hatuna station.
oh, hamna station. Kwa hivyo ukitoka Sabbath school tunaenda local church, tunaenda station. Kutoka station ndio tunaenda conference. Kutoka conference ndio tunaenda wapi? Union. Conference nyingi zikiungana zinafanya union. Union. Kutoka union tunaenda division.
Division.
Kutoka division tunaenda General Conference ambayo inasimamia maelfu ya wote duniani.
General.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hapo ndio mpango wa Mungu. Na ukisoma leo Ukurasa wa 236 inasema wakati tunachaguana kama vile huwa tunachagua viongozi wa kanisa, sisi wenyewe tunakaa baraza, ndio, alafu baadaye au wanachagua viongozi wa nini? Wa conference. Viongozi wa conference na delegates wanatuma kuchagua wa union, wa union wanachagua kutafuta wa division, delegate wa division wanachagua kuchagua general conference. Anasema hata wale wamechaguliwa juu wameakilishwa na kanisa, mshiriki wa kawaida hapa chini. Kwa nini? Ni sisi tulichagua wawakilishi, wawakilishi nao wakaenda wakatachulia yao, au nao wakachagua hivyo. Hiyo ndio mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio hii Luka 10 fungu la kwanza. Yesu alichagua wanafunzi 70 ili nuru iende dunia nzima, akifuatia mpango huu wa hekalu. Watu wanafunzi 70. Alianza na 12, lakini ili nuru ikamilike dunia nzima, ili lazima achague wafike 70 ili amalize mpango wa Mungu, ili nuru iangaze kote kote, kama vile nuru iliyokuwa inatolewa na ile vinara vya taa saba vilivyokuwa vimetengenezwa na sehemu 70 zilikuwa zinang'aa kote kote katika jumba. Anasema hivyo mtumishi.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70.
Yesu akatuma wengine 70, fungu la 17 kuendelea, akawaambia endeni. Walipoenda walirudi wakasema hata mashetani wanatutii. Walikuja na furaha ili nuru ikamilike, ili lazima Yesu atume 70. Twende.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale 70 walipoenda na wakati sasa walirudi na furaha kubwa, wakasema hata mapepo wanatutii. Lakini Yesu akamwambia, nimeona shetani ameanguka kutoka mbinguni. Msifurahi sana kwa vile wametutii, lakini jina limeandikwa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amina.
Angalia 70 alifuatia mpango huu wa hekalu, alifuatia hii 70 70 ili nuru iangaze kote kote.
Ndio.
Hii kinara kinalenga tena Yesu kama nuru ya ulimwengu. Ukisoma Yohana 8 fungu la 12, Yesu alisema mimi ndio nuru ya ulimwengu. Yesu nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo ili nuru ya Yesu iangaze kote kote, lazima tunahitaji. Alafu sikia vitu viwili hapa kwa hii kinara kabla hatujatoka hapa tuingie ile ya mwisho. Sikia. Kinara hiki kiliwekwa ili taa ziwake daima. Lazima kuwe na mafuta.
Mafuta.
Wala tulikuwa katika mahubiri ya Sabato iliyopita tulipokuwa tunajifunza wanawali 10. Watu walikuwa na taa na mwanzo mwanzo taa zilikuwa na mafuta. Wengine walibeba mafuta ya akiba, wengine hawakubeba ya akiba. Mafuta tuliona ni nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Hiyo ni Yohana wa kwanza 2:27. Tusomee hiyo maana wengine hapo. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu ili Mkristo ambaye amebatizwa na anashiriki Pasaka aangaze nuru ya Mungu duniani, anahitaji Roho Mtakatifu. Mimi ninahitaji Roho Mtakatifu mpenzi, hata wewe unamhitaji Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu tunahitaji Roho Mtakatifu ili nuru iangaze kila mahali duniani. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Anasemaje mtumishi?
Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu,
Mafuta hii tuliyapata kwake Mungu na yanakaa ndani yetu,
wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
na hakuna haja ya mtu kutufundisha. Kwa nini?
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote,
Na kama vile mafuta ya Mungu yanavyotufundisha,
tena ni kweli wala si uongo,
na mafuta ya Mungu yanatufundisha ukweli, sio uongo.
na kama yalivyofundishwa,
Na kama yalivyowafundisha,
kaeni ndani yake.
Yohana 14:26, mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwamba ili niweze kuangaza na kutoa nuru ya Yesu dunia nzima, nahitaji Roho. Hakuna vile wewe na mimi tutahubiria wengine, hata wale tunaishi nao, waume zetu, wake zetu, watoto wetu, wazazi wetu, majirani zetu, kama hatuna Roho Mtakatifu. Na ndio maana unaona hata watu wengi wanakuwa ni kusukumwa, maana kwa sababu ya upungufu wa Roho. Tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie kufanya kazi bila kusukumwa, maana Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu atatusaidia atakufundisha. 14:26 Yohana.
Yohana 14:26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Ndio maana Yesu alisema Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu. Ndio maana Yohana ametuambia ya kwamba mafuta tuliyapata kwake yanakaa ndani yetu, kwake Mungu yanakaa ndani yetu, Roho Mtakatifu na ndiye anatufundisha. Kwa hivyo kinara hiki ili kiweze kuwekwa mafuta kilitengenezwa na tusehemu 70.
Wekwe mafuta. Mafuta haya yanawakilisha Roho Mtakatifu ambaye anafaa kuwa ndani yako, ndani yangu, ili tutoe nuru na tuangaze daima. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu aliye na Roho Mtakatifu ni nuru ya ulimwengu, kama vile Yesu alisema sisi ni nuru ya ulimwengu. Utakuwa unaangaza tu. Hata kupika kwako utapika chakula mzuri kinachofaa. Hata kula, hata ukiwa mama, hata mtu akiingia kwa boma lako atakuta vile umeandaa nyumba tu hivi, ataona Mungu. Lakini ukienda kwengine haona roho, utakuta nyumba imechakaa, kila kitu takataka, kila mahali uchafu wa kila aina, na watoto na takataka kila mahali imetupa. Unajua hapa hakuna roho, hakuna hata usafi, hakuna roho. Na ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu lazima utatoa nuru. Watu watakuwa naona mahubiri, hata kuvaa kwako. Sikia wasichana na wamama na vijana wetu na wazee, utavaa vizuri, utajifunika vizuri, nguo iko na adabu mpaka chini hapo. Sio kuvaa miniskati na tunguo fupi na nguo zinabana watu hapa, alafu inabana bana, hiyo hakuna. Hiyo inakuonyesha wewe bado, inaonyesha tumepungukiwa. Mambo ya kusuka nywele lazima utaacha, maana ni ulimwengu huo. Roho atakuwa, utasoma Biblia itakwambia neno la Mungu ndilo hili. Utakula hili neno ukiongozwa na Roho aliye ndani yako, litakwambia mwanamke hafai kusuka nywele. Timotheo wa kwanza 2:9-10 na Petro wa kwanza 3:3-5. Na hata Isaya 1 kuanzia 10 na Isaya 3 kuanzia 18 mpaka 24 inasema wote wanaosuka nywele wanakuja kuchoma moto. Sasa lazima utaandaa nywele zako, hautatumia muda mwingi kwaenda kwa hii mambo ya masaluni, unatumia mafedha huko. Unatumia hiyo pesa kutangaza neno na upendo wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Utajitolea hata kuhubiria watu. Utajinyima hizi raha nyingi na hizi vitu mingi ya dunia kwa ajili ya Yesu. Lakini wengi kwa sababu ya ukosefu wa roho, ukosefu wa haya mafuta, ndio maana hatutoi nuru. Unaona mtu amevaa kamini skati imefika hapa, anaenda akijiangalia tu hivi. Maana yeye ni kahaba tu. Amevaa nguo imebana, hata kama ni mama ama msichana. Anavaa kanguo, ama unaona baba na mama na wanasema ni Wakristo, wanaacha binti zao, wanakuja kanisani na kanguo imefika hapa. Ama wao wamama wenyewe wamevaa imefika hapa. Hiyo ni ukahaba. Kuvaa kanguo, hata wengine waimbaji wanaenda kuimba na nguo imefika hapa ama hapa. Nabii alionyeshwa, akaonyeshwa nguo ya Mkristo iliyo inazungumzia iko na adabu, ni nguo inamsitiri vizuri. Hiyo Timotheo wa kwanza 2:9 inakufunika vizuri, kwa sababu wewe ni Mkristo na unaelewa Mathayo 5:27. Yesu alisema mtu akitazama mwanamke na kumtamani amezini moyoni mwake. Lazima uvae vile hakuna mwanaume atakutamani. Lakini wengine wanavaa nguo hii iko nje, wengine niliona mwingine amevaa ndefu mpaka hapa, lakini imekatwa kutoka hapa mpaka hapa. Ikienda inaenda ikifanya hivi. Sasa hiyo ni nini? Sasa hii ni nini? Ulikuwa unavaa ndefu ya nini? Huko nyuma umeacha. Tena imekatiwa hapa katikati. Inaenda ikifanya hivi. Yaani nakuonyesha kahaba tu. Malaya tu. Na akipita watu unaona anafanya fanya hivi. Anajifanya kama anajikuna, na asikujikuna, anaona kama mnamuona. Umeona huko nyuma. Mapaja ya kwake. Uasherati mumutamani na kubana. Hata waimbaji jifunze kuvaa nguo nzuri. Waimbaji shoneni nguo nzuri ndefu ya round iliyo mpaka chini hapo. Nabii alisema approximate 9 inches kama futi 9 hivi hapa chini hapo. Kitu kama hicho. Nguo ndefu. Alipitishiwa watu nabii wa Mungu. Wengine alivaa nguo kama hii dada zetu Waislamu wanavaa, inaenda ikifagia chini. Mungu akamwambia hiyo si nzuri. Usiambie Wakristo wavae hivyo, kwa sababu akivaa hivyo itaenda ikiokota uchafu na itawaletea magonjwa. Na akawaambia, akaonyeshwa ingine chini hapa kwa magoti, chini ya magoti kidogo ama juu ya magoti, akamwambia hapana, waambiwe asivae hiyo iko kwa magoti juu ama magoti chini kidogo. Hiyo bado si nzuri. Labda nabii akaambiwa, labda wakati wanafanya domestic work, anasema iwe imefika hapa hapa ndefu hivi. Na anasema isiwe inazuia kutembea kwake, anatembea vizuri na kuketi kwake na kuamka kwake. Kwa hivyo ni nguo pana hivi. Anaamka vizuri akiketi kama vile mama umeketi. Unaona umeketi hivi na nguo yako imefika huko miguuni na umeketi. Wengine hapo ukiangalia wameketi kanguo kako hapa, malaya hiyo. Hiyo ni nguo ukahaba. Lazima ukiwa umeketi kama huyu mama, nguo iko huko chini. Na akiamka iko imerudi hapa chini chini hapo tena. Anaenda. Haizuii kutembea kwake na nini. Lazima ukiwa na nuru utavaa. Na vijana, mambo ya kuvaa nguo umefungia hapa kwa matako. Inaenda ikikaa kama inaanguka. Hii mtindo badala ya ufunge nguo kwa waist hapa kwa kiuno, wanafungia hapa makalio. Hiyo inaonyesha huna nuru. Na kuachia manguo ovyo ovyo. Unajua wengine hata usafi unaohitajika kwa sabato na unaohitajika kwa mtu aliye na nuru, hata kuvaa kwake. Anasema mahubiri, mavazi peke yake ni mahubiri.
Kutoka wayo wa mguu mpaka kichwa. Vile unanyoa hata nywele, wengine watu wananyoa mbaya mbaya inakaa kama watu wa mpira ambao ni marasta. Ona vile hata Wakristo, hata waimbaji, hata wanawake wengi wanavaa box box. Yaani unashindwa hii ni nini sasa, na anaimba vina box. Na vijana lazima hata kunyolewa unyolewe kama Mkristo, si kunyolewa wengine wakiweka malaini kama mitindo hii dunia. Hapana, lazima unyolewe vizuri. Bwana asifiwe. Na wanaume Biblia inasema tusiwe na nywele ndefu. Wengine wanaacha manywele ndefu hivi, akiwa na manywele ndefu akiwa inashindwa, hii ni Samson mwingine. Angalia, lazima tuvae vizuri ili tutoe nuru. Bwana asifiwe. Na mtu ambaye ukweli ndio huu, mtu ambaye amekubali Yesu, amebatizwa na anashiriki Pasaka, mwili wa Yesu, na anakula neno ambalo ni Biblia, huyo mtu lazima atatoa nuru kila mahali, maana anavaa vizuri, anajua yeye ni nuru ya dunia. Hata mimi wacha niweke yangu ndani kidogo, maana mimi ni nuru ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unavaa vizuri, unakaa vizuri. Ndio, hata wewe unanitazama hapa kwa unaniona hata mimi nimeng'ara. Haleluya. Amina. Sio? Ndio. Wacha kujiweke uwe nuru. Hata mtu akikuona anaona nuru. Na hiyo ndio kweli ya mambo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ilivyo. Lakini wewe unajiachia hivi, angalia hata Wakristo wakienda mkutano pale, hata sababu wengine wanakuja na kandambii. Na anaenda kuimba hapo. Anaimba na kandambii na kishati ameachia hivi. Sasa mtu akiwa kule anaangalia, hii ni nini hii sasa? Hii ni hapa ni marasta. Hii ni mkutano wa injili huu. Nabii anasema wengine wakivaa hivyo, anasema unakwaza watu ambao wanajua utakatifu na usafi unaohitajika, kama vile kuhani walikuwa na mavazi rasmi special. Anasema unakwaza wale ambao wanapenda usafi na utakatifu na usafi, wanapokuja pale wanaona umevaa ovyo ovyo, unawakwaza sana. Tuingie hapa sehemu ya mwisho. Tukiingia ya mwisho, angalia hiki chombo tuliambiwa kilitengenezwa kwa kazi ya nini? We, kazi ya nini? Ya kufua, ya kubonda bonda. Inamaanisha hivi, ili iwekwe nuru, iwekwe mafuta na itoe nuru milele, lazima ibonda bonda. Mahubiri ambayo nimemaliza saa hivi ni kubonda bonda. Yaani lazima Mkristo ukubali kubonda bondwa na neno hili. Ubonda bondwa. Haleluya. Lazima Mkristo ukubali kubonda bondwa ili utayarishwe vile Roho ataingia ndani. Ndio maana watu wakibonda bondwa na neno wanakasirika, anasema mimi sitaki huyu mtu ananihubiri. Yaani ni vile tu ameniona ndio maana amebadilisha hiyo mahubiri. Anasema ni vile aliona nimesuka nywele, ndiye aliona nimevaa nguo imekatwa, ndiye anasema huyu mhubiri leo alikuwa ananihubiri. Si mhubiri alikuwa anahubiri, ni neno lilikuwa lina kubonda bonda. Hili ndio Mungu alisema chombo hicho lazima kitengenezwe kwa kazi ya kufua. Maana yake nini? Lazima ubonda bonda na neno? Na neno la Mungu. Usifikiri kama vile ukienda pale kwa karakana, mahali hizi vitu zinatengenezewa, unasikia ni ko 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 ko. Kwa kawaida kuwa na vita pale kama kule mji wa Nairobi. Ukienda pale, ukipita unasikia makelele tu pale Gikomba. Si unasikia? Mabati ni ko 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 ko. Ukisikia hiyo kelele unaweza fikiri kwa kawaida ni chuma kwa binadamu. Unaweza fikiri kuna kitu kizuri kinaendelea huko. Hakuna. Unasema huko ni makelele tu, machuma ni ko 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 ko. Unafikiri hakuna kitu kizuri kinaendelea. Lakini unapofika pale Gikomba unaona nini? Hapo karibu na Shauri Moyo. Wheelbarrow nzuri, birika nzuri, matanki mazuri, vitu hii yote tunatumia hii ya chuma imebonda bonda. Hata hii magari garage kama hii. Wakati gari inatengenezwa utasikia ni ko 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 ko. Lazima ibonda bonda. Lakini mwisho kitu kinatoka hapo kizuri. Mpaka unasema mahali walikuwa wanapiga na nguvu na kumbe lazima Mkristo naye akubali kubonda bonda na neno ili Roho Mtakatifu apate nafasi. Amina. Kama unasuka nywele acha. Kama unavaa miskati acha. Na ulaji mbaya na unywaji mbaya. Lazima tukubali kubonda bonda. Kama utunzi sabato na unacheza sabato, rudi kutunza sabato. Kama hujabatizwa maji mengi, kubali batizo siku ya sabato. Kubali kubonda bonda na neno ili mafuta yapate nafasi katika maisha yako. Roho Mtakatifu na ndio utakuwa nuru ya dunia. Bwana asifiwe. Mwisho, madhabahu ya kufukuzia uvumba. Madhabahu. Hebu nisomee hii ya madhabahu tumeshaacha tusome kifungu hapo nafikiri ya uvumba kidogo. Tusome Kutoka ngapi? 37 fungu la 20 na inaanza 26 pale.
Twende hapo kidogo mtumishi, tuangalie kitu hapo.
Kutoka 37 fungu la 20
Yes. Na fungu la 29.
29 nasema hivi: kisha akafanya hayo mafuta matakatifu ya kutiwa na ule uvumba safi wa viungo vya manukato vizuri, kwa kuandama kazi ya mtengenezaji manukato.
Fungu la 25, rudi nyuma kidogo.
Kisha akafanya hiyo madhabahu ya kufukizia uvumba ya mti wa mshita.
Haya, rudi sasa, akafanya madhabahu ya kufukuzia uvumba. Rudi sasa 29 mahali ulisoma tena.
Kisha akafanya hayo mafuta matakatifu ya kutiwa na ule uvumba safi wa viungo vya manukato vizuri, na kuandama kazi ya mtengenezaji manukato.
Asante. Amina sana. Mambo mawili hapo, vitu viwili vilikuwa hapo. Angalia, hapa kulikuwa na madhabahu ya kufukuzia uvumba. Kuhani baada ya kutoka huko na damu alikuwa anaingia nayo, baada ya kunyunyiza hapa kwa hii pembe ya hii madhabahu ya nje, alikuwa anaingia tena na ile damu nyingine anamwaga chini hapa, ananyunyiza na kidole, anakuja na damu nyingine. Angalia, ananyunyiza kwa hii pembe ya hii kwa zile sadaka ya dhambi, kwa hii madhabahu ya kufukuzia uvumba ananyunyiza damu, na ingine hapa kwa pazia lililokuwa limegawa patakatifu patakatifu mno, ananyunyiza damu iliyokuwa inaangaliana na nini? Na sanduku la agano ndani pale kukiwa na amri
10.
10. Maana yake ni nini? Hapa hiyo ndio ilikuwa ya karibu sana sana katika huduma zote za kila siku. Hii sehemu ndio ilikuwa ya karibu, ilikuwa takatifu sana na ilikuwa iwe ya uangalifu tena zaidi. Hata kama zote ni za uangalifu, lakini hii ya uangalifu zaidi. Unajua kwa nini? Maana ndio kuhani alikuwa anakaribia madhabahu ya kufukiza uvumba. Nichukue mfano, ilikuwa hapa, sanduku ndio lilo liko pale ndani, kuna amri 10, tuseme hili ndio sanduku na amri 10 ziko ndani. Anakuja anafukizia hapa, mtumishi anafukizia hapa, alikuwa anakuja anafanya hivi. Wakati amemaliza kuweka kwa hii pembe kwa ajili ya madhabahu kumwaga damu, alikuwa tena ananyunyizia kwa pazia kuelekea kukabili sanduku pande nyingine ambayo ndani kuna amri 10. Yaani analipa deni kwa sheria, ni anaambia sheria kifo kimepatikana, maana mshahara wa dhambi ni mauti, dhambi ni kuvunja sheria. Dhambi iliyovunjwa imelipwa kwa kifo cha huyu mnyama, na ndio maana ndio hii damu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni madhabahu ya kufukiza uvumba. Alafu ilikuwa inafanyaje? Anakuja na uvumba kama vile tumesomewa, inachanganywa na mafuta. Angalia, alafu hiyo uvumba, harufu nzuri hiyo inachoma uvumba huo, vitu mzuri mzuri ndizo zilikuwa zinachomwa hapa. Harufu nzuri inapanda kama vile unaona huu moshi unaingia mahali patakatifu mno, mahali Mungu yuko sasa, inaitwa Shekina. Mahali Mungu yuko inaingia hapo, mahali Mungu yuko, harufu nzuri inaingia pale. Na baada ya harufu nzuri kuingia huko, manukato mazuri ya harufu nzuri, Mungu anasikia hiyo harufu nzuri. Alafu hiyo harufu nzuri tena, madhabahu ilikuwa inasambaa kila mahali ya hekalu. Harufu nzuri hiyo sisitoshe, ilikuwa inatoka nje, inaenda kila mahali huko nje, inazunguka huko nje. Unajua maana yake ni nini? Ilikuwa inamaanisha hii uvumba inasimamia nini? Ilikuwa inasimamia hiyo manukato mzuri, ilikuwa inachanganywa na uvumba, ilikuwa inasimamia haki ya Kristo.
Amina.
Naomba ushike vitu hizo viwili, haki ya Yesu. Kwa hivyo kile na hiyo ilikuwa inachanganywa na nini? Na maombi ya watakatifu. Uvumba ni nini? Zaburi 141 fungu la 2, maombi ya watakatifu. Kwa hivyo watakatifu huko nje nao walikuwa wanaomba. Wakati watakatifu huko nje wanaomba, mtumishi, sikia maajabu haya. Wakati watakatifu kule nje walikuwa wanaomba, huku nako manukato nzuri, huduma inaendelea kutengenezwa. Yaani ni maombi ya watakatifu ikiwa imechanganywa na haki ya Yesu, na hiyo ndio kafara pekee inakubalika. Damu ya Kristo, haki ya Kristo pamoja na maombi ya watakatifu. Wakati huduma ilikuwa inaendelea, kuhani akiendeleza huduma, wenye dhambi huko nje walikuwa wananyenyekea. Angalia, wenye dhambi huko nje walikuwa wanapiga magoti wanaomba ili huduma yao ikubalike, ili maombi yao yasamehewe, Ili Mungu ili wapate kusamehewa, upatanisho ufanyike. Huko nje ya hema hapa, huko nje wenye dhambi, wakati huyu amemaliza kuchinja kutoa kondoo, kuhani akiendelea na huduma huko, wenye dhambi wako huko nje pembeni huku, wamepiga magoti wanaomba. Wanaomba. Angalia, wanapoomba hapa, kuhani anawafanyia upatanisho kule ndani. Maana yake ni nini? Maombi ya watakatifu haya yakichanganywa na hiyo uvumba, haki ya Yesu, harufu nzuri ndio Mungu alikuwa anasikia, ambayo ni haki ya Kristo. Kama vile tuliona jana, tumeokolewa kwa neema, sio kwa matendo. Neema, haki ya Kristo ndio inatufanya, ndio hatua ya kwanza tulijifunza jana, hatua ya kwanza kuhesabiwa haki kwa imani. Tunahesabiwa haki kwa imani ya Yesu, ili Mungu asikie maombi yako na mimi, si kwa nguvu zetu, si kwa haki yetu, ni kwa haki ya Yesu. Haleluya! Ndio maana unaona uvumba 141 fungu la pili.
Nasema hivi, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba,
Sala yangu ipae mbele yako kama uvumba.
kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni.
Kama Ufunuo 8:3. Twende hata Ufunuo 8:3 pale. Yes. Kitu kama hicho pale. Uvumba inasimamia maombi ya watu, maombi ya watakatifu.
8:3 nasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele yangu, mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu,
Yes. Mwenye chetezo cha dhahabu.
akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu
Hey! Na maombi ya watakatifu.
wote juu ya madhabahu ya dhahabu.
Asante sana. Uvumba, maombi ya watakatifu inayochanganywa na manukato mazuri ambayo ni haki ya Kristo. Isaya 64 fungu la 6 inasema hakuna matendo yetu mazuri yanaweza kukubalika mbele za Mungu. Vitu viwili tu ndio vinafanya tukubalike, damu ya Yesu na ndio inachanganywa na maombi yetu sasa. Bwana asifiwe. Haki ya Kristo. Ndio maana unaona hata kuhani alikuwa anakuja ananyunyiza damu hapa. Vitu viwili vilikuwa vifanyike ili mwanadamu asamewe. Lazima damu ionekane. Hata kama uvumba unatolewa, kwanza ananyunyiza damu kwa pasia ndio atoe uvumba. Damu ya Kristo kwanza, kafara Mungu aliyotoa kwa ajili ya upatanisho wa binadamu, alafu ichanganywe na maombi ya watakatifu. Bwana asifiwe. Vitu viwili hata saa hii ndio mpango wa Mungu. Inasema Isaya 64:6, hakuna tendo letu nzuri mtu anaweza sema mimi ninastahili kuhesabiwa haki ama maombi yangu yaende mbinguni. Hakuna. Tunahitaji damu ya Yesu, tunahitaji haki ya Kristo. Inasema je mtumishi?
Nasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
Biblia inasema sisi sote tumekuwa kama nguo iliyo chafu na matendo yetu yote mazuri imekuwa kitu najisi mbele za Mungu. Mungu akikuangalia wewe na mimi, mtumishi, Mungu akikuangalia wewe na mimi anaona tumechafuka. Hata hii kuhubiri tunahubiri, hata kutoa zaka na sadaka tunatoa, hata kufanya chochote tunafanya, hata kujenga kwa nguvu zetu. Mungu akiamua kuangalia wewe kama mimi kama mlevi, wewe kama kajigiri, hakuna kitu anakuona, hata kuhubiri kote na kujitolea. Lazima Mungu aangalie kitu gani? Asante. Lazima Mungu aangalie kitu gani? Kile anaangalia haki ya Kristo. Ndio Wakorintho wa kwanza 1:30 tusomee. Ndio Biblia inasema Mungu asipoona Yesu, kuhubiri huku tunahubiri ni bure. Kuimba tunakoimba ni bure. Kujitolea kwa kazi yake hiyo yote tunatoa ni bure. Na ndio maana uvumba inachanganywa na manukato mazuri, haki ya Kristo. Haleluya.
Amina.
Si kwa matendo yetu. Ndio tuliona Waefeso 2:8 na 9, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, si kwa matendo yetu, mtu asije akajisifu. Ndio hiyo uvumba, manukato mazuri yaliyochanganywa, haki ya Kristo. Hiyo harufu nzuri ndio Mungu anasikia, ndiye tunakubalika. Upatanisho tunafanya kupitia kwa haki ya Kristo ambaye anasimama mbele za Mungu milele, na tunahitaji kumwangalia, kumtegemea kwa ajili ya ushindi dhidi ya dhambi na kwa ajili ya tumaini la uzima na kutenda matendo mazuri. Bwana asifiwe. Anasema
Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu.
pole pole. Yesu alifanywa kwetu mambo manne.
Kwa Mungu na haki na utukufu na utakatifu na ukombozi.
Sio utukufu na utakatifu na ukombozi, mambo manne. Yesu alifanywa kwetu na Mungu mambo manne: hekima itokayo kwa Mungu, haki ya Mungu iko ndani ya Yesu, utakatifu wa Mungu ni Yesu, na ukombozi wa Mungu uko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili nihesabiwe haki kwa imani ile ile ya nje ambayo tuliona jana, lazima niamini Yesu. Yesu alifanyika kwetu mambo manne na Mungu, sio kwa nguvu zetu. Yeye ni hekima ya Mungu. Ukitaka kuona hekima ya Mungu, angalia Yesu na matendo ya Yesu na mahubiri ya Yesu. Na yake haina swali. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Jambo la pili, ndio haki ya Mungu. Ili uhesabiwe haki na Mungu, lazima ukubali Yesu na uamini Yesu. Ndio ile sehemu ya nje, ile kondoo. Lazima tuungame na tutubu dhambi kwa Yesu. Haleluya. Hii lazima tujifunze tabia za Yesu. Jambo la tatu, ili tuhesabiwe utakatifu. Utakatifu wa Mungu uko ndani ya Yesu. Biblia imesema Yesu alifanyika utakatifu kwa ajili yetu. Yeye ndiye utakatifu wetu. Ukitaka kujua ubatizo wa kweli, angalia ubatizo wa Yesu wa maji mengi. Ukitaka kujua ibada ya kweli, unaenda Luka 4:16. Unasikia ilikuwa desturi ya Yesu kwenda kanisani kila siku ya Sabato, unaenda Sabato. Hii haina swali. Yeye ndiye haki, utakatifu wa Mungu. Tena jambo lingine la ile, ndiye ukombozi wetu. Mwokozi wa dunia tuliopewa na Mungu atupatanishe na yeye, sio mwanadamu. Si kama wengine wanapiga magoti mbele ya binadamu na kupelekea binadamu dhambi. Hapana, na kuheshimu binadamu kama Mungu. Ukombozi wetu ni Yesu. Haleluya.
Amina.
Ndio maana hii uvumba hii sasa ichanganywe na manukato mazuri, ndiye alikuwa anachoma moto pale. Hebu soma 40, tunamaliza mtumishi. Kutoka 40:26. Tusome pale. Ndio maana ilikuwa inachanganywa na ile manukato mazuri. Mungu alisema ile mzuri sana. Utakatifu. 40:26. Tunapomaliza. 29 pale. Ndio.
Kutoka 40
26, 27.
inasema hivi: akaitia madhabahu ya dhahabu ndani ya hema ya kukutania mbele ya pazia, akafukiza juu yake uvumba wa manukato kama Bwana alivyomwamuru Musa.
Amina. Uvumba. Haleluya.
Amina.
Na vitu vilivyotolewa ni zile mzuri mzuri, kama vile tuliambiwa ilichanganywa na mafuta. Hii yote inahitajika maombi ya watakatifu. Hatuna muda ya kuzungumza vitu hizo kuhusu maombi. Maombi tunafaa kuomba namna gani? Tunafaa kuombaje ili Mungu asikie maombi yetu? Biblia inasema hakuna mtu ajuaye kuomba. Ukisoma Warumi 8:26, 27 inasema hakuna mtu ajuaye kuomba, lakini Roho mwenyewe ndiye anatusaidia na anatuombea kwa Mungu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho Mtakatifu ndio unasikia hata ilitajwa mafuta iko pale. Roho Mtakatifu anachukua maombi yetu anapeleka kwa Yesu, Yesu anayapeleka kwa Baba. Mungu anaangalia haki ya Yesu, ndio tunapata kupatanishwa, tunapata kujibiwa. Kwa hivyo tunamhitaji Roho Mtakatifu wa pesa. Na ili hivi tupate huyu Roho Mtakatifu anayetusaidia hata maombi yetu. Roho anapatikana kwa mambo matatu tu. Taja tu hiyo, tunataja tu mtumishi, hakuna kueleza sana. Jambo la kwanza, soma tu, yani unasoma fungu tu maana inajielezea, hakuna kuongea. Ili tupate Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia, hiyo mafuta ilikuwa inachanganywa, inaenda hiyo harufu nzuri kwa Mungu anasikia. Ilikuwa inafanya roho, ili wewe na mimi tupate roho, tunahitaji tu hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kuamini Yesu, Wagalatia 3:14. Hatua ya kwanza ya kupata roho ni kuamini Yesu. Kama uko hapa hujaamini Yesu, amua kuamini Yesu asubuhi ya leo. Amua kuamini Yesu. Anasema hivi 3:14, hatua ya kwanza ya kupata roho ni kuamini Yesu. Soma.
3:14 inasema
Leo.
baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, upate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Ili tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Roho Mtakatifu tunampokea kwa kuamini Yesu. Hatua ya pili, baada ya kuamini Yesu, ili upate Roho lazima ukubali kushika amri 10. Zote 10, Sabato ikiwa ndani, na zingine zote 10, kuwa kuzidi kushuhudia uongo na hiyo mambo yote. Yohana 14 fungu la 15 mpaka 17. Alafu tusome ya mwisho tumalize. Mimi nahitaji huyu Roho. Kumbe ni kuhubiri kwangu, Kuimba kwangu, kukiri ya kwamba namjua Yesu kama sina roho ni bure. Maana ndiye anasaidia hata maombi yangu iende mbinguni. Nahitaji roho. Anatufunulia tabia ya Yesu, anatujulisha dhambi na maisha yake na hukumu inayokuja. Tunaishi maisha matakatifu. Jambo la kwanza tuamini Yesu. Jambo la pili, Yohana 14 fungu la 15 mpaka 17. Tukubali kushika amri 10 ndio tutapewa huyo Roho na Baba.
Ndiye Roho.
15. 14 kuanzia.
Mkinipenda mtazishika amri zangu,
Yesu anasema tukimpenda tutashika amri zake.
nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Biblia inasema Roho Mtakatifu tunapewa baada ya kushika amri 10. Yesu akasema mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba atawapatia msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Kwa hivyo huyo msaidizi akija atakaa na sisi milele. Si kama watu wa nje wanasema kila siku ya Jumapili Roho shuka, Roho Mtakatifu uje. Wanasema Roho shuka, Roho shuka, pa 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 pa, Roho shuka. Roho unakuja unaona amekuja pa pa pa, watu wanaanza baba baba, wanapiga, alafu baadaye roho mwingine anaomba anasema Baba katika jina la Yesu, roho huyo anaanza kuondoka peke yake pole pole, wanaanza kutulia. Yaani roho wa watu wengine wamekataa sheria za Mungu na Sabato, analetwa na mtu wakati fulani wa ibada na anatolewa na mtu. Mpaka Jumapili nyingine tena utasikia damu ya Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Watu wanaanza baba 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 baba. Alafu mhubiri yule anaongoja hiyo kipindi anaanza kuomba tena, Baba katika jina la Yesu. Anaomba kwa sauti kubwa, wanaanza kusema Yesu, tunakuja mbele zako Jumapili ya leo. Yesu. Wanaenda wakiteremsha chini chini, roho anaisha. Analetwa na mtu, anatolewa na mtu. Lakini roho wa Mungu, Biblia inasema tukishika amri zake zote 10, hata Sabato siku ya saba, atatuombea Baba atupatie msaidizi mwingine ili akae na sisi hata milele. Huyo si wakuja akienda kila Sabato, hapana. Anakaa na sisi hata milele. Na akasema ulimwengu hauwezi kumjua na wala kumpokea, lakini tutamjua na tutampokea, maana anakaa ndani yetu. Anakaa ndani. Haleluya.
Amen.
Fungu la mwisho, Matendo 2:37-38. Fungu la mwisho, tunapataje Roho? Jambo la kwanza ni kuamini Yesu. Jambo la pili ni kushika amri 10. Ujitolee ndugu yangu, ushike amri za Mungu zote 10 hata Sabato. Na Mungu anisaidie na tuwe tunaomba hivi, hata wewe uombe. Na ufanye sehemu yako. Ujaribu kudumisha utakatifu sehemu yako na mimi na yule mwingine, ili kama vile Mungu ni mtakatifu. Ya mwisho ni ubatizo. Matendo 2:37-38.
Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakawaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Siku ya Pentekoste watu wamehubiriwa, wamechoma mioyo yao kwa mahubiri yalihubiriwa na Yesu, Petro na mitume kuhusu Yesu aliyekufa, Yesu aliyezikwa na Yesu aliyefufuka, Yesu aliyekuwa amemkataa. Wengi katika Uyahudi wakachoma mioyo yao, wakasema kweli tumeona tulifanya makosa. Kama vile labda umeguswa, umeona kuna mahali ulikuwa umeenda mbali na Mungu na ungependa kujenga ushirika upya. Wakauliza Petro na mitume, tufanye nini sasa? Petro akawaambia, tubuni mbatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kipawa cha Roho Mtakatifu kinapeanwa kwa mtu ambaye amekubali Yesu na amekubali kubatizwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Tubuni mbatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu. Kwa hivyo lazima wabatizwe ili nipokee Roho Mtakatifu. Nahitaji ubatizo wa kweli wa maji mengi, ndio Roho atakaa ndani yangu. Mimi najua kila mmoja tunahitaji Roho. Bwana asifiwe.
Amina.
Kila mmoja tunahitaji Roho, si ni kweli?
Ndio.
Hebu tusimame. Alafu niulize hivi. Sisi labda sisi wachache tumekuja asubuhi ya leo. Vile tumesimama hivi, niulize hivi. Ni nani miongoni mwetu kweli hajabatizwa ubatizo wa kweli wa maji mengi? Ama labda ulibatizwa ukarudi nyuma, ama umekaa nje ya kanisa kwa muda, ama labda hata ulikuwa utunzi Sabato, lakini leo labda Mungu amekujalia umekuja asubuhi ya leo katika hii maombi tuko na wewe hapa. Mungu akubariki ndugu yangu. Nani mwingine? Nani mwingine hajabatizwa?
Nani mwingine hajabatizwa asubuhi ya leo? Labda nani mwingine yuko hapa hajabatizwa na unahitaji kubatizwa kwa asante ndugu. Mungu akubariki. Nani mwingine hajabatizwa ubatizo wa kweli wa maji mengi, ama ulibatizwa ukarudi nyuma, ama labda ulikuwa ushiki amri za Mungu, kumbe ulikuwa labda hata utunzi Sabato, na umeona umuhimu wa kuhitaji Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, ili wewe na mimi Mungu atujalie nguvu hii tuwe waaminifu kwa sheria 10 na Sabato. Na labda ulikuwa hata wewe uendi Sabato na uko hapa, kunaye? Asante. Naona wengi ambao tumekuja siku ya leo ni watu wa Mungu atubariki sana. Wakati huo mchungaji njoo tuweke kwa Mungu kwa maombi. Tunashukuru sana. Tutapiga magoti wapenzi ili tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu mwema, asubuhi ya leo tunarudisha sifa na shukurani kwako kwa utunzaji wako mwema wa maisha yetu na kutupatia fursa hii ya kujifunza mambo mazito kwa ajili ya umilele. Tunaomba kwa namna ya pekee mambo haya ambayo ilitakiwa kanisa zima liyapate, maana ni msaada na ndio msingi wa wokovu wetu, lakini wengi hawapo. Mungu wetu, tunaomba sisi wachache ambao tumehudhuria tukawe mabalozi wazuri, tukaelewe vizuri na tukawaelekeze na wengine. Neema yako itufunike na uwepo wako uzidi kutusaidia tunapoendelea kumalizia semina hizi na mafundisho haya ya asubuhi. Mungu wetu akaendelee kutusaidia na kutuinua kutoka pale tulipokuwa na kutusogelea karibu zaidi. Mungu wetu mtakatifu, asubuhi ya leo tunaomba kwa namna ya pekee, ikiwa katikati yetu kama kuna wagonjwa ambao wanataabika na kuumia kwa namna nyingi, ninaomba kwa namna ya pekee wewe uliye mponyaji, mkono wako wa uponyaji usioonekana ukaweze kuwaponya asubuhi ya leo. Hata wale ndugu zetu na jamaa zetu ambao hawapo hapa lakini wapo popote pale walipo, tukimkumbuka hata mama mzee wa kanisa, Mama Mgeta, tunaendelea kumwombea Mungu wa mbinguni, wewe unayeweza ukaweze kumgusa na ukaweze kumponya kwa uwezo wako. Tunaamini uponyaji wako kwa sababu umefanya makubwa, nasi tunajua kwamba wewe ni Mungu ambaye tunakuamini na tunajua unaweza kutenda hata zaidi ya kutenda. Asante Mtakatifu na Mungu wetu. Sasa ni asubuhi, tunatawanyika, watu wako wakielekea makazini, wengine wakiendelea katika shughuli zao za ujasiriamali. Tunawaombea baraka tele kutoka kwako Mungu wa mbinguni, ukambariki kila mmoja wetu. Ratiba nzima ya leo tunaikabidhi mikononi mwako, ya kwamba lolote tukalolitenda tulitende chini ya uongozi wako na mamlaka yako. Asante Baba kwa kuwa umesikia kuomba kwetu. Tembea nasi tangu sasa na hata milele, kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Leaning, safe and secure